Nina Nipashe, nina Uhuru ukweli daima, nina Dira, nina Tanzania Daima sauti ya watu. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Rais ateua ma-DC 139, ma-RC watatu, sura ngeni za tawala, wazee wengi waenguliwa, wakurugenzi 22 wachomoza, Mulongo atemwa, wanajeshi wapangwa wilaya za pembezoni. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema rungu la madawati mikoani wilayani laja. Habari hii inaendelea ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema wachumi waonya benki utoaji wa 18% ya VAT. Habari nyingine inasema Nigeria anaswa kwa tuhuma za kusafirisha unga. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari nyingine hapa inayotoka ukurasa wa kwanza inasema Rais ateua ma-DC 139, ma-RC watatu. Rais John Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 139 huku sura mpya zikitawala baada ya wengi wa zamani kuachwa. Aidha, amefanya mabadiliko madogo katika safu ya wakuu wa mikoa kwa kuteua wakuu wa mikoa watatu kuziba nafasi zilizoachwa wazi kwa sababu mbalimbali, akiwemo Magesa Mulongo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara aliyeachwa kwenye uteuzi huo. Kwa undani wa habari hii basi utafungua kurasa ya ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo. Nikikia pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema Magufuli awapige chini wakuu wa wilaya 100. Wamo wanahabari 7, ateua wengine wawili. Madidi 22 wapanda cheo, ataja vigezo vilivyotumika kuwaacha baadhi. Amfuta kazi mkuu wa mkoa wa Mara. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari nyingine hapa inasema wengi tulimunga mkono Lowassa ndani ya CCM, asema Ndejembi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari nyingine hapa inasema hatujui siri kifo cha Profesa Mkilaha, yasema familia. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Hispania wataka kuendeleza ubabe, habari iko upande wa michezo lakini imewekwa pia hapa mbele. CHADEMA watafakari kauli ya JPM, habari hii inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani, Rais Magufuli awapiga chini wakuu wa wilaya 100. Habari hii inatoka huko ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema mfuta kazi mkuu wa mkoa wa Mara, walioteuliwa wazungumza. Habari hii inatoka huko ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa kurasa ya 4 kuna habari inasema hatujui siri ya kifo cha Profesa Mkilaha, yasema familia. CHADEMA watafakari kauli ya Dr. Magufuli. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema mjadala wa sukari wazidi kunoga nchini. Habari hii utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema mbunge wa zamani CHADEMA kuzikwa Biharamulo, askari magereza warushiwa lawama. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema meli ya mizigo ya zama Zanzibar. Habari hii utaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwananchi. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema wateule 75 wa Kikwete waliotemwa hawa hapa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Wabunge wa Toro CCM matatani, polisi yaona utata profesa kujipiga risasi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Serikali ya hofu Uingereza kujitoa EU. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema wateule 75 wa JK waliotemwa hawa hapa. Katika kuendelea kukamilisha safu yake ya uongozi, Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 139 huku akiwaacha 75 walioteuliwa na mtangulizi wake Jakaya Kikwete. Hatua hiyo inatokana na uteuzi wa wakuu wapya 75 huku wawili waliokuwamo katika serikali iliyopita wakiteuliwa kuwa wakuu wa mikoa na katibu tawala wa mkoa. Walioteuliwa kuwa mkuu wa mkoa ni Zainab Telack ambaye amekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Anne Kilango Malecela.
ambaye uteuzi wake ulitenguliwa na Rais Aprili 11 mwaka huu, na Dr. Tea Ntala aliyeteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Tabora hivi karibuni. Kwa undani wa habari hii basi utaipata kurasa ya 3 ya gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema waliopigwa risasi Zanzibar wasimulia kilichotokea. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo. Na nikika pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema yametimia. JPM afanya uteuzi wa madc sura mpya 78. Chongolo Longido Polepole Ubungo Kipi Moshi. Ba-RC watatu wateuliwa, Mulongo atenguliwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Kuna habari nyingine hapa, waliotaka tuige EU wameumbuka, asema Shaka. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema wauza dawa za kulevya kusakwa popote walipo. Habari hii utaipata kwa undani zaidi kurasa ya 3 ya gazeti hili la Uhuru. Kuna habari nyingine hapa inasema Shigela awapa darasa maofisa biashara Tanga. Taasisi elimu ya juu zatakiwa kuboresha maisha ya wananchi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Kuna habari nyingine hapa inasema Waislamu watakiwa kutunza amani. Dr. Magufuli mgeni rasmi baraza la Idi. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Kuna habari nyingine hapa inasema NMB yawakopesha askari bilioni 28. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema hakutakuwa na mwanafunzi asiyejua kusoma wala kuandika. Habari hii pia utaipata kurasa ya 5 ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na huu ndio muonekano wake wa mbele kwa siku ya leo gazeti hili la Uhuru. Nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Dira ya Mtanzania, habari kubwa inasema kumradhi Waziri Dr. Mwakyembe. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Dira. Mkapa Kikwete wapate utetezi, Magufuli apigilia msumari, asisitiza si wakati wa siasa, saa za wahalifu zinahesabika. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Dira. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema katu hatutawavumilia wahalifu, asema Nchemba. Mkapa Kikwete wapata watetezi. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Dira. Kwa upande wa ukurasa wa 4 kuna habari inasema wachumi maofisa mipango wakutana Dodoma. Habari nyingine inasema Umoja Switch yazindua kampeni ya elimu. Habari nyingine inasema halmashauri zatakiwa kutokuwa wabadhirifu wa fedha za miradi. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Dira. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Dira kwa siku ya leo. Nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kubwa inasema Magufuli akata madisi 93 wa JK. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Sheria 5 hatari kuacha maumivu makali ikiwa zitapitishwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Kitwanga hadharani Julai 2. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema Kitwanga hadharani Julai 2. 12 wanusurika ajali ya meli Zanzibar. Habari nyingine inasema tukosoeni tutapokea, asema Majaliwa. Habari nyingine inasema Jaji Mutungi jiuzulu, wasema CHADEMA. Kwa upande wa ukurasa wa 4 kuna habari inasema Magufuli akata madisi 93. Habari utaipata kwa undani zaidi ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Sheria 5 hatarini, habari inatoka ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa undani wa habari hizi basi tutafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, na huu ndio muonekano wake mbele kwa siku ya leo. Na gazeti hili ndio linanipa fursa ya kuletea kurasa za michezo za magazeti haya, nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema Serengeti yataka taifa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Nape ataka Yanga iungwe mkono, Simba yafanana Yafafanua suala la kesi. Habari hii utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari nyingine inasema washiriki siku ya Olimpiki wazawadiwa, 11 wajitosa uchaguzi wa waamuzi Morogoro, washindi wa Tusker wazidi kumiminika. Habari nyingine inasema Twiga Stars kambini wiki ijayo. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Habari Leo, na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo. Nikika pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Mwananchi kurasa za michezo, kuna habari inasema Mavugo ndani, Mwajega atimka. Habari hii inaendelea ukurasa wa 72 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema CF yairuhusu Azam kuionyesha Yanga na TP Mazembe, TFF yachemsha sakata la kesi. Na habari picha inaonyesha mshambuliaji wa Tanzania Serengeti Boys Shabani Ada akiwania mpira wa beki wa Shelisheli Riami Heret wakati wa mchezo wa kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Nikiweka pembeni gazeti hili la Mwananchi kwa upande wa gazeti la Nipashe kurasa za michezo, kuna habari inayosema Serengeti Boys wako vizuri. Habari hii inaendelea ukurasa wa 35 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Ufaransa yasogea robo fainali, Saidi Fella alivyotumia muziki kwa malengo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 38 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Yanga hii sasa kamili. Wachezaji wa timu hiyo ya Jangwani wamedai kambi yao ya Uturuki imelipa tayari kuwavaa TP Mazembe. Habari hizi utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Nape asisitiza programu za vijana, uwanja wa Karume mara kukarabatiwa. Habari nyingine inasema Yanga jeuri itawaponza wasema Simba. Habari hii utaipata ukurasa wa 39 wa gazeti hili la Nipashe. Polisi Morogoro waanza kujifua. Kwa ndani ya habari hizi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Nipashe. Na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Uhuru upande wa michezo, Yanga full nondo. Habari inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Simba ya mkomalia kesi. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru. Kane apewa mikoba, Guardiola ajipa matumaini, Jose Mourinho apagawa, Pogba aitesa Man United. Kwa undani wa habari hizi utafungua kurasa za ndani za michezo za gazeti hili la Uhuru. Na huu ndio muonekano wake kwa siku ya leo. Na kwa upande wa gazeti la Dira upande wa michezo kuna habari inasema Samatta afunguka hukumu ya Katumbi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Dira. Yanga inshallah. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Dira. Watuana kufumania nyavu Euro 2016. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Dira. Kwa upande wa kurasa za ndani za michezo kuna habari inayosema klabu ligi kuu hatutaki visingizio, watuana kufumania nyavu Euro 2016. Sifaeli Mwambuka kuja kivingine. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Dira. Na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo. Kwa kumalizia magazeti kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, inamalizia na gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za michezo kuna habari inasema hatuna sababu ya kumbania kesi, yasema Simba Sports Club, TFF yaionya Yanga, Serengeti Boys yaanza vyema kampeni kufuzu Afrika. Kwa upande wa kurasa zake za ndani, kurasa za michezo, kuna habari inasema mikoa yatakiwa kusimamia vyema Airtel Rising Stars, siku ya Olympic yafanana Mtwara. Colombia yaituliza tena Marekani. Habari nyingine inasema Uswizi yaaga usiku. Kuna habari nyingine inasema hatuna sababu, yasema Simba. Kwa undani wa habari hizi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Tanzania Daima. Na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo.